Mradi unahusu kutumia nyenzo za TEHAMA katika kudhibiti na kutibu magonjwa yanayoambukiza kutoka kwenye mifugo kuja kwa binadamu. Sasa tumefanya kazi hii kupitia tuzo ambayo tulipokea kutoka kwenye taasisi wakfu wa Fondation Pierre Fabre wa Ufaransa, tukishirikiana na wenzetu wa Africa One Aspire. Malengo mahususi ilikuwa ni kuweza kujua uelewa wa wale wataalamu wetu ambao wanakutana na wananchi kila siku kwenye zahanati na kwenye vituo vya afya, lakini pia kuwahusisha wataalamu wa afya wa jamii ambao wanaishi na jamii moja kwa moja ili waweze kuwatambua wale wagonjwa na kuwaleta, kuwapatia rufaa kuja kwenye zahanati. Tumeweza kuchakata kama sampuli 400 na kitu, na katika hizo wagonjwa ambao walikuwa wanaonesha kwamba wana dalili, lakini tulikuja kuchukua sampuli hizo tukazileta kwenye maabara ambayo ni nzuri ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili kuweza kuthibitisha kwamba ni ukweli ugonjwa huu ni brusella, ili matibabu yaweze kufanyika rasmi. Kati ya sampuli zote ambazo tulichakata, bahati nzuri tumepata wagonjwa 4 ambao wamethibitika kuwa na tatizo hili. Sasa ni kwa nini tunatoa kipaumbele kwa ugonjwa huu wa brusella? Ugonjwa huu kwa mara nyingi unaleta dalili zinazofanana na malaria. Kwa hiyo muda mrefu unaweza mgonjwa akawa anatibiwa kama ni malaria, ana homa, haponi, kwa hiyo anapoteza muda mrefu wakati anaumwa na wakati anapoteza dawa nyingi ambazo sio sahihi. Lakini kukiwa na mfumo huu wa kuweza kuchakata sampuli na kutambua aina ya ugonjwa husika, ina maana anaweza katibiwa kwa njia ambayo ni sahihi, kwa sababu bahati nzuri ugonjwa huu kwa binadamu unatibika. Kwa miaka miwili kuanzia mwaka 2019 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo leo tunahitimisha kwa kuwaleta wahusika ambao tumefanya nao kazi kutoka wilaya hizi mbili za Kilosa na Chalinze ili kuwapa matokeo ya hali ilivyo, na pia tunaamini mchango wa chuo kikuu chetu cha Sokoine cha Kilimo kwamba kila tunapofanya tafiti basi tuweze wale wahusika kuambia nini ambacho tumeona, wawe ni sehemu yetu na sisi tuwe sehemu ya kwao katika kutoa matatizo kwa pamoja. Sasa umuhimu wake ni kwamba kwa mfano tuko na madaktari ambao wakirudi wao wanajua, wakiona tukio linalofanana na malaria, sio kwamba ni kila siku itakuwa ni malaria. Kwa hiyo wajiongeze kuhakikisha kwamba tuna na kitu kingine ambacho pia tumefanya kule Kilosa, tumeacha vitenganishi kwa ajili ya kuwasaidia kufanya angalau kutambua kwenye maabara ya awali, halafu nakuja kuthibitishwa kwenye maabara yetu ambayo ni nzuri zaidi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Ugonjwa huu zaidi unaathiri jamii za wafugaji ambapo kuna mchanganyiko wa wafugaji pamoja na wananchi wengine, kwa sababu unaambukiza zaidi kupitia kula, kwa mfano nyama ambayo haijapikwa vizuri, maziwa ambayo hayajachemshwa vizuri, na wale ambao wanasaidia kuzalisha, kwa mfano ng'ombe, kushika wakati wanasaidia kwa mfano kuvuta ndama wa kwenye mikono, sasa unaweza pia ukapitia kwenye ngozi na ukaambukiza. Kwa sasa hivi takwimu za tulizonazo kwa Tanzania huwa ni kati ya asilimia 13 kwenda 20 hivi katika jamii hizi za wafugaji ni kwamba zimeathirika kwa kiwango hicho.
Leo nimealikwa kuwa mgeni rasmi katika warsha ya mrejesho wa utafiti ambao umefanywa na mradi wa Foundation Pierre Fabre na Africa One Aspire Project katika maeneo ya Kilosa. Lakini pia kuna washiriki kutoka Chalinze ambalo ni eneo ambalo ni kama la ulinganisho, sehemu ambayo mradi ulifanyika na eneo lingine ambako mradi haukufanyika. Kwa hiyo katika washiriki hapa kuna washiriki ngazi ya mkoa, kwa maana ya daktari, mganga wa mkoa, waganga wa wilaya, madaktari wa mifugo na pia washiriki kwa ngazi ya jamii ambao ni wahudumu wa afya. Hii warsha ina Maudhui yake yanahusiana na shughuli ambayo CCIC tunaifanya, ambayo shughuli kubwa ni ile ya kuhakikisha kwamba shughuli zinazofanywa na Sokoine hasa kuendana na utafiti katika masuala ya utafiti, mafanikio yake na faida zinawafikia wakulima. Kwa hiyo mradi kwa ujumla ni kwamba umefanya kazi hiyo nzuri kuanzia mwaka 2019 na leo wanakuja kutoa marejesho. Kwa hiyo hata sisi tuna kitu cha kujifunza kutokana na shughuli ambazo mradi umeufanya, hasa kwa kutumia njia hiyo ya elektroniki ili kuweza kupasha hizi taarifa kuhusiana na ugonjwa wa brusella.
Nilikuwa nafanya utafiti unaohusiana na ugonjwa wa brusella au kwa lugha ya kawaida tunaita ugonjwa wa kutupa mimba kwa wanyama na pia kwa binadamu. Ugonjwa huu unaathiri sana binadamu kwa kula vitu vinavyotoka kwa wanyama ambavyo havijapikwa vizuri kama nyama, maziwa na damu pia. Pia ugonjwa huu unaweza kuathiri wanyama kwa kuua viumbe wao, mimba zao kutoka, na pia inaweza ikasababisha mnyama kuwa kupata utasa. Katika mradi huu tulikuwa tuna mradi unaitwa PLFABLE ukiungana na mradi wa Africa One Aspire. Tulikuwa tumejikita sana katika wilaya ya Kilosa na wilaya ya Chalinze, ambacho tulikuwa tunafanya ni kukuza mafunzo kwa maafisa tabibu na maafisa ngazi ya msingi katika kuangalia jinsi gani wanauelewa na huu ugonjwa. Pia tukataka kuwezesha katika jinsi ya kutambua ugonjwa na jinsi ya kutoa taarifa kwa jamii na kurudisha majibu kwa jamii kuhusiana na huu ugonjwa. Kwa hiyo tulifanya utafiti huu kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 ambako tulienda kwa wanajamii tukawauliza maswali kuhusiana na ugonjwa. Mwezi wa 5 mwaka huu tukafanya mafunzo ambayo tuliyafanya tu wilaya ya Kilosa, tukatoa vifaa tiba na vitendanishi, jinsi ya kupima, na tukawapa mfumo mpya wa kielektroniki ambao unaitwa Afya Data kwa ajili ya kutuma data ambazo zinahusiana na brusella. Pia mradi huu ulifanikiwa kugundua kwamba katika kipindi cha miezi 4 ambacho tangu tutoe mafunzo tuliweza kupata visa 141 ambapo visa hivyo visa 17 vilipatikana kwamba vina maambukizi kwa kutumia kipimo cha Rose Bengal, na visa 4 tu ndio vilipatikana vina maambukizi kwa kutumia reagent ya competitive ELISA. Na kwa kuconclude tulipata kwamba visa vyote tulivyokusanya 141 ni asilimia 2.8 tu ya maambukizi ya wagonjwa ambao walikuwa wanahudhuria hospitali ya zahanati za Kilosa. Serikali kama serikali inatakiwa kwanza kulipa kipaumbele hili gonjwa kwa sababu halitambuliki sana na halipewi kipaumbele mahospitalini. Ugonjwa huu ukosewa kutibiwa na kutibiwa kama malaria, kwa hiyo umekuwa ugonjwa sugu. Kwa hiyo serikali inatakiwa kutoa elimu zaidi, kutoa vitendea kazi na pia kutoa wataalamu ambao wataweza kusaidia kutambua kwa huu ugonjwa haraka.
Warsha yetu imeangalia juu ya matumizi ya TEHAMA katika kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza, msingi gonjwa hili la brusella, na uwasilishaji umetuonyesha kwamba kumekuwa na changamoto kubwa juu ya tathmini ya uelewa na jinsi ya wahudumu wa afya walivyo mstari wa mbele wanavyotambua na kutibu ugonjwa wa brusella kama sehemu ya malengo. Lakini kulikuwa na suala lingine la kuangalia namna ya kutumia njia za kielektroniki kuboresha utambuzi na tiba ya brusella na kutathmini ufanisi wake katika jamii ya wafugaji. Nikiangalia yale ambayo yameongelewa hapa, kimsingi yamejaribu kuaddress haya malengo makuu ya utafiti. Hata zile changamoto ambazo mtafiti wetu aliziweka wazi katika presentation yake, tunaona sasa kama inajengewa mkakati wa kiutekelezaji namna ya kutatua. Wewe nawapongeza sana. Ni warsha ambayo inaelekea kutupeleka katika kuleta utatuzi, kwa sababu tumeona kulikuwa na swala la uelewa mdogo, kulikuwa na swala la wigo mdogo wa utoaji wa taarifa na visa vitokanavyo na magonjwa mengine kwa wahudumu wa afya na jamii, lakini tumeona swala la kutowajibika kikamilifu kwa wahudumu wa afya kwenye swala zima la brusella, hususan kutambua na kutoa mrejesho. Lakini sasa unaweza ukaona kutokana na warsha hii kuna sasa tumeshaanza kutengeneza mikakati inayotupelekea kuhakikisha kwamba tunakuwa na utaratibu mzuri wa kurudisha, hata kwa sababu changamoto nyingine ilikuwa ni kutorudisha marejesho, kupeana ujuzi miongoni mwa wafanyakazi.
Kwa hiyo haya yote sasa naona kama sasa yanapata njia nzuri ya kuweza kuwasilisha na kuweza kuyatatua. Kwa hiyo niwapongeze sana wote mlioshiriki, na kimsingi mtafiti wetu Erinda ametoa na mapendekezo ambayo mnaona kama na nyie mmeyapitia tena, ni jinsi gani sasa tutoke hapa tulipo tuweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo nimekupongezeni sana na ninaomba kama ambavyo mmejikomiti hapa, basi muhakikishe kwamba mnapeleka mrejesho kwa watu wetu kule ambako tunapeleka, ili na wenyewe wafaidike kama nyie. Maana wanasema usipokuwa umefanya utafiti huna cha kusema. Sasa utatumia utafiti huu kwa sababu umesema, tuutumie sasa kusema zaidi na kutangaza zaidi, ili tuweze kuweza kutokana na hii changamoto ya kiafya itokanayo na ugonjwa huu. Tujenge uelewa mkubwa na watu tuchukue tahadhari kama ambavyo tumeainishwa kwenye mijadala ambayo tulikuwa nayo.
Kwa sasa hivi, kwa sababu tupo katikati ya mwaka wa fedha wa serikali, kwa maana huu ni mwezi Disemba, kwamba tunatarajia sasa kwamba haya kwa asilimia kubwa yataingia kwenye bajeti ya mwaka 2021/22 ambayo bajeti yake ndio sasa hivi inaandaliwa kwamba itasomwa bungeni mwezi wa 4 mwakani. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba haya yote ni kwamba ni lazima yaingie kwenye bajeti. Na walioongea ni ya msingi, ni kwamba masuala ya elimu kweli yanahitajika, elimu kuanzia ngazi ya chini kwenye jamii, alafu kwenye jamii kwa maana kwamba kule kuna wanaofanya kazi kwenye jamii, community health workers, na kuja kwenye vituo vyetu vya dispensary, yani zahanati, unakuja kwenye vituo vya afya, na hata ngazi ya wilaya, kwenye hospitali za wilaya takiwa elimu hiyo iweze kufika, kwa maana kwamba mafunzo kazini kwa watumishi wa maeneo haya pamoja na watumishi wa ugani, kwa maana wa ugani hapo tunaongelea maafisa mifugo kwenye ngazi ya kata, maanake hao ndio wapo kwenye riski pia vile vile ya kupata huo ugonjwa kutokana na shughuli zao. Kwa hiyo na wote hao mafunzo, wakipata mafunzo, wakipata vitendea kazi, ni kwamba wataweza sasa kueneza hii elimu katika jamii.
Katika mradi huu nilikuwa kama coordinator tu wa upande wa wilaya, supervisor upande wa wilaya, na mradi huu tunatarajia kunufaika sehemu kubwa sana. Sehemu kubwa ya ndani ya wilaya ya Chalinze, baadhi ya maeneo mengi Miono, Ugoba na maeneo mengine Kibindu, ni maeneo makubwa sana ya wafugaji ambapo wanakaa na wanyama, ng'ombe, mifugo mingi. Na ugonjwa wa brucellosis umekuwa mmojawapo katika magonjwa ambayo yanaambukiza. Upande wa hospitalini itatusaidia sana kwa sababu tumepata uelewa mkubwa wa ugonjwa huu baada ya mradi huu ulivyo, na hata kwa madaktari wamepata uelewa mkubwa sana, sababu dalili kubwa za ugonjwa huu zinaendana sana na dalili za malaria, homa na dalili za typhoid, matumbo kuuma. Kwa wakati mwingine hata katika swala la matibabu ilikuwa inachangia sana kwao kuchanganya kati ya brucellosis, malaria na typhoid. Wengi walikuwa wanasema ni homa homa, lakini baada ya kuja mradi na kufanya research na kuchukua damu za watu na kupima, tumeweza kuidentify maeneo ambayo yana infectious kubwa sana ya brucellosis. Na katika mradi huu leo ambapo ni semi end over ya mradi na kwa disseminate nini nilichokipata is assessment, nimepata kuelewa jinsi gani eneo letu ambalo kama control group limekuwa infected kiasi gani, tuka katika sehemu ya assessment group ambayo ilikuwa na wenzetu wa Kilosa. Kwa tunatarajia hata baadhi ya material ambayo ametupa tutaenda kuwapa wenzetu, sio tu ambao madaktari wamekuja pamoja na mimi, lakini hata wengine ambao kule vituoni tutawapa wapate kuelewa zaidi ugonjwa huo ulivyo na mradi huu, ili tuweze kupata kuwasaidia wananchi ambao wengi sana ni katika wanaishi pamoja na mifugo.
Katika utafiti huu na mradi huu nimeshiriki kikamilifu kwa namna moja au nyingine kama msimamizi na mwakilishi wa masuala yote ya kiafya katika wilaya ya Kilosa. Nimefurahi sana kwanza kwa utafiti huu na Kilosa kushirikishwa katika utafiti huu. Lakini vile vile nashukuru sana kwa ajili ya Kikao hiki ambacho tunapewa taarifa rasmi ya uwepo wa ugonjwa huu katika wilaya ya Kilosa. Niseme kwamba ni vizuri sana kwa utafiti kufanyika na kutupa majibu ambayo yanatuonyesha kwamba ugonjwa huu uko katika wilaya ya Kilosa. Ni ugonjwa ambao sisi clinicians tulishaanza kusahau sana, lakini kwa tafiti hii inaonyesha kwamba huu ugonjwa upo. Kwa hiyo tunashukuru, na tutakachokifanya ni kwamba tutajitahidi kubeba kama mradi na kushirikisha katika mipango yetu na kutafuta interventions za kuweza kutokomeza huu ugonjwa katika wilaya ya Kilosa. Ni dhahiri kwamba wagonjwa wengi inawezekana walikuwa wanatibiwa kama wana malaria, kama wana typhoid, lakini kumbe huu ugonjwa upo. Kwa hiyo mimi niseme tu baada ya kikao hiki nitabeba kile ambacho kitawasilishwa, nitakifikisha katika halmashauri yangu, alafu nitashirikiana na halmashauri kuona kwamba tunabeba kama mpango, tunabeba kama ni tatizo la kiafya lililoko katika wilaya ya Kilosa, tutafuta intervention za kutosha za kuona kwamba tunakabiliana na ugonjwa huu kunusuru afya za watu wa Kilosa.